Takribani 14 walizindua jumbe takribani 14 ambazo zinakusudia kufikishwa kwa jamii ya watu wote wa Njombe kwa ajili ya kutokomeza ukatili dhidi ya watoto ambao umeonekana kujitokeza katika mkoa wa Njombe. Sasa tulizungumza hili na tuwakaribisha studioni kwa sasa. Tunaye Hanifa Selengu. Hanifa Selengu huyu bwana ni afisa maendeleo ya jamii, afisa maendeleo ya jamii mkuu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini pia tupo na Mwanaisha Moyo, huyu ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Afya. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Uko heri eh?
Niko buheri wa afya, namshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio.
Baridi ya Njombe imeendelea kukubariki.
Baridi inanibariki. Naona na studio kuna baridi nyingine tena ya AC.
Aha. Basi tukizima baada ya dakika 10 tu kutakuwa na joto zuri kabisa.
Ndio. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii yenye dhamana na watoto ilifika Njombe toka tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu kwa ajili ya kuunganisha nguvu pamoja na wataalamu wa mkoa wa Njombe wa sekta ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii katika kuona namna ya kutokomeza au kuondoa kabisa tatizo la mauaji katika mkoa wa Njombe
Ndio. Ndio. Mmefika tarehe 7.
wa watoto.
Ndio.
Na wizara inao mpango mkakati wa taifa, na mpango huo wa taifa umeainisha majukumu mbalimbali na umeainisha mfumo mbalimbali ikiwemo mifumo ya kamati za ulinzi wa wanawake na watoto.
Ndio.
Na kamati hizo ziko kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri mpaka vijiji na mitaa.
Hatua yenu.
Shughulikia moja kwa moja na watoto ambao wako katika mazingira hatarishi, lakini pia watoto ambao wako katika hatari ya kufanyiwa ukatili ama wale ambao tayari wamefanyiwa ukatili. Kwa hiyo hili ni moja kwa moja ni jukumu la wizara. Kwa hiyo tunaposikia tunaona ni jukumu letu kabisa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ya eneo husika ili kuhakikisha kwamba wahanga kwa maana ya familia zilizoathirika zinapata huduma ambazo zinahitajika kwa pale, ikiwemo msaada wa saikolojia, lakini pia kuhakikisha sasa tunashirikiana na familia yenyewe, tunashirikiana na jamii kwa ujumla kuhakikisha mazingira sasa yanaimarishwa ili tatizo lisitokee tena.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la msingi ambalo limetuleta kama kamati, kama wizara, kuhakikisha kwamba zile familia zote ambazo zimekumbwa na janga hili tuzipe huduma, tuzipe msaada wa kisaikolojia. Tunajua hili limeathiri kwa kiwango kikubwa sana wazazi, ndugu, lakini hata sisi wanajamii, hata watoto wengine walioko shuleni, tayari kuna hofu imejengeka.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kuwaweka sawa. Kwanza kuondoa zile hofu ambazo zimejengeka miongoni mwa watoto, miongoni mwa wanajamii.
Ndio.
Lakini pia kuhakikisha kwamba yale mahitaji mengine ya dharura kwa familia yanapatikana, ambayo kwayo pengine yaliletelezea familia kutokuwa karibu na watoto, kwa sababu ukatili wakati wote unakuwa na vyanzo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavishughulikia vyanzo hivi ili visitokee tena na watoto waweze kuwa salama wakiwa mashuleni, popote pale wanapokuwa.
Sisi kama sekta ya jamii tunajua kwenye jamii zipo mila na desturi zenye madhara, na kwa mkoa wa Njombe hilo limejitokeza waziwazi tulipokuwa tukiongea na makundi mbalimbali, na mila hizo ni vitu ambavyo binadamu anakuwa navyo, anavikuta akiwa toka mtoto, anavirithi, anaviamini. Kwa hiyo zipo mila na desturi nzuri, lakini zipo mila na desturi mbaya. Sasa sisi kama wizara kwa kushirikiana na wataalamu wa mkoa wa Njombe tumeona tukutane na makundi mbalimbali ambayo makundi hayo yatafikisha ujumbe wa kuondokana na mila na desturi hizo. Tumekutana na waganga wa jadi, waganga wa tiba asilia na tiba mbadala, na wao wametuthibitishia kwamba, na kwa kuwa mkoa umefanya uhakiki, wametuthibitishia kwamba wale waganga ambao watafanyiwa uhakiki watakuwa wao kwa wao Wanachungana kuona asitokee mganga ambaye atachafua tasnia yao kwa kuamini au kwa kuuguza watu kwa kutumia kuamini zile mila na desturi mbaya au kutoa masharti mabaya yanayopelekea ukatili kwa watoto. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa sana kwa kuwa kiongozi wao wa waganga alitoa tamko hilo, na tunaamini wataendelea kufanya kazi zao kulingana na masharti ya tiba ambayo yametolewa na Wizara ya Afya.
Ndio. Nne. Ujumbe nambari 11 unazungumzia mganga wa tiba asili, jiepushe kuwa sehemu ya mauaji ya watoto, acha kupiga ramli, ni jukumu lako kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Mmezungumza nao hawa waganga na wasema wamekutana na viongozi wao, yaani ni kwa namna gani? Kwa sababu maelezo mengi ambayo yanatolewa na wao wanasema hawahusiki kabisa na mambo haya. Mlipokutana nao na kuzungumza nao, yani mnaona wanahusika kwa kiasi gani mpaka mmewaingiza katika jumbe zenu 14 mkimwambia kwamba mganga wa tiba asili jiepushe kuwa sehemu ya mauaji ya watoto?
Kuna makanjanja.
Mm.
Wanasema penye wengi pana mengi. Na kwenye tasnia hii ya waganga wa tiba asilia na tiba mbadala, kwa sababu inajikita zaidi kwenye mambo ya kiasili, kuna wale ambao wanafanya tiba zao kwa kutumia imani na mila bila kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo hao wanaweza wakawepo.
Mm.
Na bahati mbaya walikuwepo kwa sababu inawezekana walikuwa hawajahakikiwa muda mrefu, lakini kwa sasa kwa sababu wanahakikiwa, tuna imani watajichuja kadri ambavyo wanaendelea kuhakikiwa. Lakini kwa kuwa na wao tumewapa elimu kwamba wanapokuwa wanaficha wale wenzao ambao wanaichafua tasnia yao, watapelekea hata tasnia yao kudharauliwa moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo tuna imani wale ambao wanajiingiza kwenye tasnia hii ya waganga wa tiba asilia kwa kigezo cha imani mbaya au kutoa masharti mabaya watafichuliwa, na hivyo tasnia hii itatekeleza au itafanya kazi kulingana na masharti ya Wizara ya Afya.
Mm.
Ambao wanakwenda kinyume cha masharti ya tiba asilia na sheria ya tiba asilia wafichuliwe mara moja ili wasiharibu tasnia ya waganga wa tiba asilia na tiba mbadala.
Mm. Ndio.
Kama alivyozungumza mwenzangu, ni kweli kabisa wizara imefanya jitihada kubwa sana, ikiwemo mpango wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ndio.
Lakini nikienda kwa upande wa vyanzo, pamoja na hilo la imani za kishirikina pamoja na mila na tamaduni, kitu kikubwa kwa hizi siku chache ambazo tumefika, lakini pia na ile fursa tuliyoipata ya kuzungumza na baadhi ya makundi, tumeona tatizo kubwa pia Njombe kumetawaliwa na ukimya.
Mm. Ukimya.
Ukimya kwa maana ya kuto kusema ama kuto kutoa taarifa za vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji.
Mm.
Hatufichui vitendo hivi.
Mm.
Kwa hiyo hili ni tatizo, kwa sababu tunaamini kwamba tunapopiga kelele, tunapopaza sauti, matatizo yatakwisha.
Mm.
Tukikaa kimya, tusipotoa taarifa, maanake vyombo vya usalama havitasikia, mamlaka ambazo zinahusika katika kushughulikia matatizo haya havitasikia, na mwisho wa siku watoto hawatapata huduma, familia zilizoathirika hazitapata huduma, na mwisho wa siku vitendo hivi vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo kikubwa tunachokipigia kelele kama wizara, kwanza lazima kila mwanajamii aone kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anatoa taarifa.
Okay. Mm.
Na jukumu hili, ndugu mtangazaji, lipo kisheria.
Sawa sawa. Mm.
Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kifungu cha 95 kinamtaka kila mwanajamii anapoona haki za mtoto zinakiukwa, anapoona ulinzi na usalama wa mtoto unakuwa na sintofahamu, basi aweze kutoa taarifa katika mamlaka za serikali.
Mhm.
Na baada ya kutoa taarifa, basi ndio pale huduma zinaweza kupatikana.
Ndio.
Lakini sheria hii imeenda mbali zaidi mpaka kutoa adhabu. Mwanajamii asipofanya hivyo, basi sheria na kama atatiwa hatiani, sheria imetoa adhabu.
Mm.
Atapaswa kutoa faini ya shilingi 50,000 ama kwenda jela miezi 3 ama vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hili nalo jamii inapaswa kufahamu kwamba kumbe kuto kusema ni kosa kisheria.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wanajamii wanapaswa wajue kusema ni lazima na sio hiari, kwa sababu ni swala la kisheria.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Jamii ya Njombe imetawaliwa na ukimya, vitendo vinafanyika ndani ya jamii yetu, tuko kimya, hatuzungumzi.
Mm.
Sasa kuto kuzungumza ni tatizo. Kwa hiyo tumeweza kukutana na kamati mbalimbali kama alivyozungumza mwenzangu, kamati za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto katika ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya halmashauri, lakini tunazo kamati katika ngazi ya chini. Kwa hiyo kamati hizi tunataka zitusaidie kuelimisha jamii ili kwanza wajue jukumu lao la msingi la kuweza kupaza sauti, lakini kikubwa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kumlinda mtoto.
Kali. Tunashukuru kwa kuendelea kulaani na muwe mabalozi wazuri wa kulaani na kufichua wale ambao wanatekeleza vitendo hivi, lakini kuna wanaoshukuru kwa kazi nzuri tunayoifanya. Unazidi kutupa moyo, tutaendelea kufanya kazi hii. Mkoa wa Njombe ipo changamoto ya jamii kuwa kimya kulingana na desturi walizonazo.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Na zipo sababu nyingi za kuwa kimya.
Mm.
Wakati tukiongea nao wametuambia. Sababu ya kwanza ni hiyo, kwanza wenyewe wanaamini kile kitu. Kwa hiyo kuna imani fulani iko moyoni mwao ambayo inapelekea kuona na wao hawatakiwi kusema kile kitu kwa sababu wanakiamini ni kizuri kwao.
Mm. Ah, kivipi yani hapo?
Yaani kama
Hawatakiwi kusema kwa sababu wanakiamini.
yeah,
Kwa hiyo wanaamini ile tukio ambalo limetokea ni sehemu ya kawaida tu, ni kitu cha kawaida tu.
ni sehemu ya kawaida, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunatoa wito kwao kuacha hizo imani potofu, imani za aina hiyo, kwa sababu zina madhara kwa watoto.
Mm. Mhm. Ndio.
Lakini lipo jambo lingine katika mahojiano pia wamelisema kwamba kuna wakitoa taarifa zinavuja haraka. Wanapotoa
Wakitoa kwa nani hizo taarifa?
wametaja specific hasa kwa polisi, wakitoa baadhi ya polisi wa chini, wakitoa taarifa zinavuja.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo na kwenye jambo hili serikali ya mkoa imetoa namba maalum kwa ajili ya kutoa taarifa ili mtoa taarifa asijulikane.
Ndio.
Kwa hiyo yapo mambo mengi, sababu nyingi zinafanya wawe wasiri, lakini kubwa kabisa ni hili la imani.
Mhm.
Wanaamini kwenye kitu fulani. Sasa chanzo cha ile imani ndio kama wataalamu tumekitoa, kwa maana ya kuendelea kutoa elimu kwamba hizo imani sio mbaya, sio nzuri, wanatakiwa kuziacha, lakini pia kushirikiana nao kuona waelewe vizuri kwa nini wanapoamini vile kuna madhara.
Mm.
Ndio kama alivyosema mwenzangu, kuna kamati zipo mpaka ngazi ya chini, na kamati hizo zina jukumu za kutoa elimu ili kubadilisha fikra zao, kuona hizi imani sio nzuri, wanatakiwa wajikite kwenye imani nyingine.
Mm.
Kwa mfano imani ya kufanya kazi kwa bidii, wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii, wasitegemee wakienda kwa waganga ndio wanapata utajiri, na waganga wakiwapa masharti kwamba nenda katafute damu, nenda katafute viungo vya binadamu, kwamba watapata utajiri, na matokeo yake ni madhara ambayo tunayaona haya ya watoto. Kwa hiyo ni vyema wao wakaondokana na hizo imani.
Okay. Mhm.
Kama wizara tunatoa wito kwao kuondoka.